Tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat El Geish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Kripian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, Mbwana Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4 kwa ajili ya first back to back na Congo.
Sawa, kocha amemaliza kutaja kikosi na amekwisha elezea kambi itakuwa ni lini, lakini pia safari ya kuelekea Kongo itakuwa ni lini kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa mchezo wa marudiano ambao utachezwa Oktoba 15. Kama kuna maswali kuhusiana na maandalizi ya Taifa Stars na kikosi ambacho kimetajwa, kocha yuko hapa.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Kwanza kabisa naheshimu kikosi kilichotajwa na kocha kwa sababu yeye ndo mtaalamu na ambaye anashughulikia masuala ya ufundi, lakini kuna wachezaji au mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa siku za karibuni na matarajio yangu ilikuwa pengine huenda angepata nafasi kwenye kikosi cha taifa kwa maana ya Taifa Stars, Hamza kutokea Simba, lakini vile vile kwa namna ambavyo nikimfuatilia Kevin John nilikuwa naona akistahili kwenye kikosi.
Okay, nimjibu kabisa. Hamza, sijui Hamza yupi?
Abdulrazak Hamza.
Unamzungumzia wewe. Are you here? Mimi nafikiri Hamza, okay, labda nikujibu tu kirahisi. Hamza yupo kwenye kikosi, angalia vizuri sio. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia sio. Na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawapo hapo sasa hivi. Once atapokuwa yuko vizuri atakuja kwenye national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza.
Swali lingine? Yes.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10 na Magic FM. Kwanza niwapongeze kwa tunafahamu kuwatangazia Tanzania kikosi ambacho kinaenda kuwa kambini kurejea na Kongo. Kwenye mechi kama hizi ngumu, tunafahamu DRC ni taifa kubwa sana kwenye soka, lakini pia timu ya taifa ina mchanganyiko wa wachezaji ambao wanakuwa bora, na mara hii tumeona wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi ya ndani. Hii kwako kama mwalimu inatengeneza uwepesi kiasi gani kuupata muunganiko, kwa sababu tunafahamu hauna muda mwingi wa kukaa na wachezaji kwenye kambi kwa ajili ya kuona ubora wao, kuwatengeneza, wewe unachukua kilicho bora?
Okay, swala lake la msingi kuhusu wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani. So, mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano, ya tano ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika. So. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress once ambao tunacha karibu wachezaji wote ambao tunachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji. Hatujawa na Capacity kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji progress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri wanafanya kitu vizuri, ni opportunity kwa wao. Let's do support kwanza, na uzuri kwamba wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuko sawa kwa sasa na tumewamonitor kwa kiasi kikubwa. Ukicheza katika mechi zao zote ambazo tunaenda tunawaona na wana perform vizuri, sio? Ligi sasa hivi nafikiri ina raundi ya tano, sio? Ukitazama wachezaji wengi wana perform vizuri, sio? That's why tumewaita.
Swali lingine? Yes.
Na coach, kwanza hongera sana.
Naomba ujitambulishe, ni nani mwenzetu na unatoka wapi?
Naitwa Hussein Shafii. Naitwa Hussein Shafii, natokea TBC 1. Tumeona hapo Samatta amerejea tena baada ya msimu uliopita, kwa maana mechi zilizopita alikuwa hajajumuishwa, lakini tumeona pia kuna maingizo mapya mwalimu na wenzake washambuliaji. Kulikuwa na tatizo hilo kwenye swala mbele kule. Unadhani kurejea kwa Samatta nao washambuliaji ambao wameongezeka itaweza kuongeza chachu hasa kurekebisha eneo la mbele kwa kufunga?
Okay. Samatta, yes, amerudi tena. Kama ambavyo unasema muda wote. So guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya wote. Kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kulifanyia kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua.
Swali lingine?
Coach, tumecheza na Congo hivi karibuni na tulikuwa nao kwenye kundi moja kwenye AFCON, lakini vile vile tumeshacheza nao hapa nyumbani mara kadhaa. Tunaenda kukutana nao kwa mara nyingine back to back Congo, lakini vile vile hapa. Lakini kwenye ligi yetu kuna wachezaji wengi pia wanatokea Congo. Inakupa wepesi au ugumu kiasi gani kujiandaa na mchezo dhidi ya Congo?
Nafikiri yeah, kama ambavyo umesema, karibu wachezaji wengi, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake, ina mpira, sio? Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanafuata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalii wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumecheza nao kwenye AFCON kule na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtizami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt, sio. Of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio. Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo.
Swali lingine? Kocha yuko hapa, kikosi kimetangazwa, maandalizi kwa ajili ya michezo miwili ya AFCON 2025.